Tufafanulie tu kwa haraka.
Naam.
Watu wameuliza ndio, je, wana makosa wale walioswali jana, wana makosa wale walioswali leo? Ni vipi Sheikh, tuelewe vipi?
Kwanza kabisa lazima tujue katika Uislamu kuna kitu kinachoitwa adabul ikhtilaf. Kukitokea tofauti, kuna adabu ambazo inafaa tuwe nazo katika kuwa na tofauti zetu.
Tapitia hapa.
Zisifikie tofauti zetu watu kukufurishana, kutoana katika dini ama lazima tujue innamal mu'minuna ikhwa, sote ni ndugu.
Naam. Naam.
Halafu watu wa chini si wa kulaumiwa. If anybody is to be blamed ni wale viongozi, kwa sababu kila aliyeswali jana alimfuata kiongozi fulani, aliyeswali leo atakwambia ni shekhe fulani namfuata.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa wa kulaumiwa, kama kuna lawama, sitaki kumlaumu yoyote, ni viongozi. Tayib, hizi tofauti zinapotokea ni nzuri kwetu sisi kama umma wa Kiislamu ama ni mbaya? Bila shaka ni mbaya tena sana, ndugu yangu, ukhti yetu Mariam, kwa sababu zinaleta, badala ya kuwa sisi siku ya Idi ni ya furaha kutakiana wema, wengine twalaniana, twakasirikiana.
Naam.
Should I cupcakes?
What is the solution? Njia ni ipi? Wasomi wajue kuwa ilmu hiyo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ni amana.
Fanya just email and then Amina atajua how to direct this people.
Ima hiyo ilmu iwe ni ya kuongoza umma katika njia iliyo sawa au iliyo tofauti. Sababu zinazoleta hizi ikhtilafat ni nini? Kwanza, tunasahau adabu za kutofautiana. Inafaa sote tujikumbushe, na mashekhe wamesoma, tujikumbushe adabu likhtilaf. Kisha wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Lau tuna tofauti zetu tusirejeshe kwenye makabila yetu, au mimi labda mimi ni katika dhehebu fulani ama nini. La, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ni nani aliye na uwezo wa kurudi katika kitabu na sunna? Wasomi. Kwa hivyo inarudi kwa wasomi. Mwito wangu ni upi? Tofauti zishatokea, lakini mbele tuangalieni mbele, tugangeni yajayo, tufanye nini? Ningependa kuwaomba Chief Kadhi wa nchi hii, hii ni amana. Hicho cheo ulipopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi satusal amama Allah, na wasomi wengine wote satusalun, nikiwemo miongoni mwenu. Tutaulizwa huu umma tunaongoza vipi? Tukaeni pamoja, hiyo ilmu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu iwe ni ilmu ya kuleta watu pamoja. Masalatul qabaliya, kwa sababu wallahi utasikia lugha, kwa sababu mwezi ulionekana na kabila fulani ndio umekataliwa. Dauha fa innaha muntina. Masala ya ukabila, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakemea akasema, acheni, kuna uvundo ndani yake.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Asubuhi napigiwa simu kutoka Mombasa, anasema mwezi wetu ulikataliwa kwa sababu ulionekana na Wadigo, ndio sababu watu fulani wengine wakakataa. Au utasikia mara nyingine kwa sababu ulionekana na Wasomali ndio ukakataliwa na wengine. Dauha fa innaha muntina. Tuacheni masala ya ukabila na masala ya taasubu. Taasub kwa madhahabu, taasub ni kushikilia madhehebu yetu mpaka tukasahau undugu wa Kiislamu.
Tasubi.
Kwa hivyo the challenge is on the scholars, me being amongst you, can we guide this ummah? Na sisi watu wa chini tusitete kwa sababu ya haya, tuachieni viongozi waongozane, na usimkufurishe ndugu yako Muislamu kwa sababu aliswali jana na wewe umeswali leo. Bado ni ndugu yako Muislamu, na bado ule undugu wa Kiislamu ni muhimu sana, tushikilie. Kwa sasa ni hilo tu.
Naam.
Jazakumullahu khairan.